Leo tutaangalia kutumia vizuri wakati na bahati. Moja kati ya mambo muhimu unayopaswa kuyazingatia kwenye kazi na ajira yako, kutumia vizuri wakati na bahati. Kutumia vizuri wakati na bahati. Mungu humpa kila mtu wakati na bahati. Wakati ni muda, bahati ni fursa. Bwana asifiwe. Anakupa nafasi ya kufanikiwa, anakupa nafasi ya kukua. Sasa wengi huwa tunazipoteza zinapotokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutakuwa na mazoezi kidogo ya kufanya, tuone kama macho yetu yanaona fursa au hayaoni fursa. Mhubiri sura ya 9 aya ya 11. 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 Tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba, tusome wote, si wenye michezo, si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Twende taratibu tuone maneno haya tena kwa upya. Anasema wazi kwamba nikarudi nikaona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Kuna watu ni hodari, ni wazuri wa kukimbia, lakini hawajapewa bahati na wakati wa kushinda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachoamua ni wakati na bahati unaopokea. Kama ukiupokea vizuri, utatoka kwenye maisha. Bwana asifiwe. Sio swala la vyeti kwanza, ila ni wakati na bahati. Hujakutana na mtu hajaenda shule yoyote lakini ametoboa maisha. Na wako wengine wameenda shule hawajatumia vizuri wakati na bahati. Wanavyo vyeti ndio, lakini hawana hekima ya kutumia wakati na bahati. Kwa sababu hiyo maisha yao yamekuwa duni. Ukitaka ufanye vizuri kwenye biashara yako, jifunze kufanya vizuri kwenye kutumia wakati na bahati zinazotokea. Usipoteze muda na usipoteze fursa. Hivyo ndivyo vitu Mungu anavitumia kukuinua bila kujali elimu yako wala cheo chako. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna mtu anaweza kuwa analipwa mshahara mdogo sana ofisini, lakini kwa vile anavyotumia wakati na bahati vizuri, ana maendeleo zaidi kuliko wanaolipwa mshahara mkubwa, kwa sababu hawajatumia vizuri wakati na bahati walizonazo. Anasema sio walio hodari washindao vitani, alafu wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Mungu hachagui vyeti vya mtu au kutokuwa na vyeti. Wote ametuweka kwenye daraja sawa. Anatupa wakati na bahati ili tufanikiwe. Ukifanya mchezo na hivi vitu viwili, maisha yako yatakuwa duni, bila kujali una level gani ya elimu. Tunafanikiwa kwa vile tunavyotumia vizuri wakati na bahati ambayo Mungu anatupa kwenye maisha haya. Nataka kwa dakika chache uyapime macho yako, yanaweza kuona nini katika mazingira yanayokuzunguka. Yawezekana kuna fursa nyingi sana, kuna bahati nyingi sana mtaani kwako, lakini hujawahi kuinuka kuzitumia vizuri. Hujawahi kuanza kuchoma vitumbua, alafu unasema mtaani hapa nani atakayenunua vitumbua? Alafu anahamia mama wa Kipemba mtaani kwenu, anaanza kuchoma vitumbua, unaona foleni ya wanafunzi asubuhi na hapo. Unasema na mimi niliwazaga hivi hivi kweli. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna namna tunapoteza wakati na bahati, na Mungu anavileta makusudi kwenye maisha yetu. Sasa nisaidie kuangalia picha hii. Iangalie vizuri. Naamini Kiingereza hamna shida nacho. Ndio? Yaani kuna maneno unajua tu, baba shops unajua ni nini? Bwana asifiwe. Haya, hapo ndio mtaani kwako. Ungefanya biashara gani? Andika kwenye notebook yako mbili tu. Alafu nitatoa ruhusa watu wachache waseme.
Yaani nataka uwaze ungefanya biashara gani? Naomba maiki nyingine. Maiki. Uniambie tu hapo utafanya biashara gani? Na ndio uhalisia ulioko mtaani kule. Ukiangalia vizuri huwezi kosa cha kufanya. Asante. Huyo ameshapata. Taja moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kuwa najua binadamu wote lazima uvae nguo na kila kitu, mimi ningevaa biashara ya boutique.
Ameona pale pana chance ya kufungua boutique. Hakuna duka la nguo. Duka la nguo lipo tayari. Duka la nguo lipo. Mwingine, wewe endelea kutafakari taratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kutakuwa kuna population nyingi, watu wa magari wanakuja, nitafungua kaoshi.
Huyu ameona straight forward kuna magari, kaoshi itahitajika. Pigeni makofi. Mna wivu. Bwana asifiwe. Mwingine aliona kitu kingine. Kingine. Nini unaweza fanya pale? Karibu. Nini unaweza fanya?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wenye magari wanaosha hapo na wana fedha, ningefungua hiyo kandi.
Ungefungua
Hiyo kandi.
kandi. Hiyo tayari ipo. Yaani nataka wewe ulete ambacho hakipo. Leta ambacho hakipo, ungefanya biashara gani? Yaani kwenye mazingira kama hayo, mlikuwa mjaelewa. Umekuta mazingira kama hayo, wewe unaenda kufanya biashara gani? Baba pale naona baba ameshapata connection. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ningefungua hoteli.
Angefungua hoteli. Safi kabisa. Na dada naye tumalizie kwa dada hapo.
Sifiwe. Ningefungua duka la dawa,
Angefungua duka la dawa, kuna anaona.
hospitali au duka la dawa.
Okay, asante. Yako mengi. Haya, ya mwisho sasa.
Naomba nimalizie na huduma ya kipesa.
M-Pesa. Safi kabisa. Kuna mtu yuko busy amekuja hajazitoa, kwa kuwa anaingia kununua nguo atatafuta mahali pa fanya miamala, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa uko kwetu unafikiri hakuko kama hapa? Kwa nini hatuna kazi? Kuna namna hatutaki kutumia hizo bahati Mungu anatupa. Sisi tunafikiri bahati ni kuokota hela. Bahati ni kuona mlango unaoweza kuleta hela, sio kuokota hela. Siku hizi hakuna mtu anadondosha hela. Sisi tunazipoteza, tunafikiri kwamba ni mambo ya kawaida, kumbe Mungu anatufunulia, anatuonyesha ili tupate kufanikiwa. Wengi tunafikiri mafunuo ni kwa njia ya ndoto peke yake. Uone moto unawaka, watu wanateketea, wewe ndio unafikiri ni mafunuo hayo. Vile unavyoona na kuona kwamba pale mbona pana kitu hiki, ni Mungu anakufunulia. Shida yako huwa unapuuza. Umepita tu mahali unaona mbona hapa pana uwezekano wa kuuza kahawa hapa, unaichukulia poa, unaiacha tu hapo pembeni. Kumbe ingekuongezea kipato kwenye maisha yako, kumbe ingekukuza na kukuongeza ufike mahali fulani. Lazima uwe na jicho la kuona bahati ambayo Mungu anakuletea kwenye maisha yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haya, twende tumwangalie huyu kijana kwa haraka, Daudi, katika kitabu cha Samueli, kile kitabu cha kwanza sura ya 17 aya ya 14 hadi ya 20. Samueli wa kwanza sura ya 17 aya ya 14 hadi ya 20. Samueli wa kwanza sura ya 17 aya ya 14 hadi ya 20. Tunaambiwa maneno haya, anasema hivi: naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu walikuwa wakubwa, wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem.
Naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanaye, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Umpelekee akida wa 1000 yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akisema maneno yale yale. Some wote. Naye Daudi akayasikia. Alipewa bahati ya kusikia mtaji wa kutoka kwenye maisha duni kwenda kwenye maisha bora. Na wewe kuna namna Mungu anakuletea bahati ya kusikia mambo ambayo yatakujenga, yatakuinua, yatafanya kazi yako na ajira yako iwe bora, lakini wewe unayapuuzia. Daudi hakuchukulia haya mambo kipekee pekee. Kumbuka, alichokuwa anakisikia sio mambo mazuri, yalikuwa ni matusi, ila kwake ni fursa. Sisi hata tukiambiwa mema bado hatuoni. Daudi aliweza kuona tunu katika matukano ya Mfilisti. Angalia kitu kinachoonekana hapa. Nao na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Mara nyingi na sisi tukiletwa kwenye fursa, hapana mimi, unaanza kuogopa, unakimbia. Kumbe Mungu alikuwa anawafungulia mlango. Huu mlango ulikuwa umebeba nini? Sikiliza. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Tusome wote. Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi aliposikia haya akasema, matusi ya yule bwana ni mtaji. Kama nitapata utajiri mwingi, kama nitapata fursa ya kuoa binti wa mfalme, we nikae nahangaika na nini? Jina la Bwana lihimidiwe. Maneno haya haya Waisraeli wengine walikuwa wanasikia, maneno haya haya vijana wengine walikuwa wanasikia, lakini hawakuwahi kuona kilichofichwa ndani yake. Wao wanaogopa na kukimbia, wanaona kwamba hayafai. Mambo mengi yanayoendelea katika Arusha hii, mazingira ambayo wewe unayafikia, mengi Mungu alisema na wewe, mengi sana, lakini uliyapuuza. Baadaye unaona yanatokea kwa wengine, kwa sababu anaposema na wewe anasema na wengine pia. Yeye ni Mungu wa wote. Wale wanaotumia zile bahati na ule wakati vizuri wanainuka. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hujawahi enda mahali unasema mbona hapa maduka yako matatu, kwa nini nifungue duka? Alafu unashangaa amekuja Mchaga mwingine kafungua na la kwake linafanya vizuri kuliko yale matatu yaliyotangulia. Na wewe uliacha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe makini kuangalia katika haya yaliyopo hapa nini ni kizuri. Kuna watu walitajirika na COVID eti. Wameuza barakoa vya kutosha. Yaani wao waliona ni fursa ya kuimport barakoa za kutosha. Wakati sisi huku ndio tunaanza, hey, jamani, unajua wao wala anaangalia hela iko wapi hapa. Macho ya kuona bahati, macho ya kutumia vizuri wakati. We leo ndo unaenda kuweka barakoa dukani kwako, nani anakuja kununua?
Jina la Bwana lihimidiwe. Sikiliza Daudi anavyosema. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo? Maana yake amesikia haya ya pili zaidi kuliko lile la kwanza. Hebu nielezeni vizuri, atatendewa nini? Mnasema anataka kujua fursa zaidi. Wewe ukishaiona fursa, ukishaona bahati, unaenda kusema hivi, mnapataga hasara ya shilingi ngapi? Unaanza kuangalia upande wa kushindwa sana kuliko upande wa ushindi. Swali zuri lilikuwa hivi, mkipata hasara huwa mna recover vipi? Unaponaje baada ya kupata hasara? Kwa sababu tutakutana nazo tu, na sio sababu ya kutuambia twende tukalale. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema na kuwaondolea Israeli aibu hii. Tusome wote. Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Hii akili ni akili ya Kimasai. Nyinyi wazee mmetuambia Ngayoni hana chochote kwenye jamii. Leo wazee nyinyi ndio mnamkimbia Ngayoni. Imekuwaje? Nyinyi mnaangalia tu saizi yake. Mlituambia mtu yoyote asiyetahiriwa hana heshima kwenye jamii. Leo mbona mnakimbia? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema hivi, nao watu wakamjibu vivyo hivyo, wakisema ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakaye. Wakamwambia yale yale ya mwanzo. Biblia inasema naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Tusome wote. Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Yaani mwenzetu Daudi akili yake kidogo ilikuwa ni tofauti. Bomu likilia kule, sio anaenda huku, anaenda likolia. Hey, nani karusha? Karushaje? Aisee, vipi? Umelitupaje tupaje? Anaenda kutazama vita. Wakati si pancha tu ya baskeli ikilia, mbio unazotimua. Bwana asifiwe. Yeye anaangalia kuna fursa gani huko. Kuna vitu vinatutisha, lakini kimsingi sio vya kutisha, ni mtaji, ni fursa ya kutembea nayo. Na sisi tumekuwa waoga mno. Daudi anaenda kuvitazama vita. Sikiliza anapomjibu kaka yake. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Yaani anamwambia usiangalie Goliati, huoni maneno aliyosema mfalme kwamba ni neno kubwa sana? Kutajirishwa huoni na wewe ni askari? Kuoa binti ya mfalme huoni na wewe ni kijana? Baba yetu kule hatalipa kodi tena kwa ufalme huoni? Akaamua kuachana naye. Naye akageuka ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama kwanza. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mungu atakupitisha kwenye maeneo kama haya. Atakufanya uone mambo yatakayofanya utajirike, ufanikiwe. Ndio bahati anazokupa. Sasa wewe nenda kaendelee kuangalia mazombi kwenye TV yako wakati kuna vipindi vya kilimo na biashara. Uko bize unaangalia watu wanakulana, wanakulana, kesho ukianza kuota unafukuzwa, unakuja kwa mwinjilisti niombee, naota nafukuzwa. Mwinjilisti waulizage kwanza waliangalia nini? Wako bize na matamthilia ya ajabu ajabu. Na kuna kingamuzi kinatuletea Uislamu in a slide mode, yani taratibu unaingia ndani moyoni. Kachunguzeni. Matamthilia yote wanayoyaonyesha yote yamejaa Uislamu, na hamuelewi kwamba watoto wanazidi kuchota hizo tabia, wanachota hizo tabia. Kesho wakiambiwa ni sawa, ni sawa. Tulikuwa tunaonyeshwa tamthilia za Kikristo, sasa hivi zinaondolewa. Memaliza sultani, mko kwenye Ottoman. Hao, eleni.
Kusikia mambo yatakayokufanya utajirike. Hivi tu umekaa na watu wanaanza kuongea tu vitu na unaona hivi vitu vina uzito, ila uwaga unapuuza. Hizi ndio fursa Mungu anakupa. Hizi ndio bahati Mungu anakupa. Kushiriki kufanya mambo yatakayokufanya utajirike. Kwa nini Yusufu alikuwa na akili ya kupanga miaka 7 ya njaa? Ni kwa sababu alienda kwenye mashamba ya Potifa, akajua mzunguko wa kilimo wa Misri ukoje. Siku anaitwa kwa mfalme, tayari alishaandaliwa muda mrefu. Wewe unaitwa, bwana shika hata kakazi yako kwa kujitolea, unaona kama ni ujinga. Unaona kama ni kupoteza muda. Unaona ni afadhali uendelee kukaa una chat TikTok kila wakati. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Fursa ya kukutana na watu watakao kufanya tajiriki, wema na wabaya wote. Kuna mtu atakuja, yani atakwambia, "We jamaa vipi, mbona maisha yako rafu sana, sijui na nini." Huyo ni mtu mzuri. Anakunena mambo magumu yanauma, lakini ndio ya kutokea. Sio kila saa, yaani unajua wewe bwana maisha yako mazuri. Tunahitaji na watu wengine ambao wana sharp words, wanaweza kututibua huku ndani, kama ambavyo Goliati ametibua moyo wa Daudi uamshe vipawa vilivyoko ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Shika sana hayo mambo manne: kuona mambo yatakayokufanya ufanikiwe, kusikia mambo yatakayokufanya ufanikiwe, kushiriki kufanya mambo yatakayokufanya ufanikiwe, na kukutana na watu watakaosababisha ufanikiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Simama kwa miguu yako tumuombe Bwana. Natamani kama tungeendelea kusema, lakini sasa ndio hivyo, muda wetu wenyewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Na tumebakiwa na siku mbili hapo mbele za kumalizia. Natamani umwambie Mungu, macho yangu yaone. Bwana asifiwe. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho, nipe macho nione, macho.
Ninakushukuru kwa hekima hii ulionifundisha siku ya leo. Nimejua ya kwamba wewe Bwana unampa kila mtu wakati na bahati, wakati na bahati. E Bwana, unisaidie macho yangu yawe kama macho ya Daudi, nione fursa zilizofungwa kwenye mazingira ulioniweka, nione wakati na bahati ulioiachilia kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akusaidie hapo mahali unaishi, upate kuona, upate kuona, upate kuona, upate kuona kwenye magumu unayoyapitia, upate kuona, upate kuona mahali pa kuinukia tena, mahali pa kuinukia tena. Kila jambo analoliachilia Bwana kwenye maisha yako ni wakati na bahati, ni wakati na bahati. Analeta makusudi ili upate kufanikiwa, analeta makusudi ili upate kuinuliwa tena, ili upate kuinuliwa tena, ili upate kuinuliwa tena. Inawezekana unapita kipindi kigumu cha maisha, Mungu amefunga bahati katika hicho kipindi. Macho yako yafunguke, macho yako yafunguke, macho yako yafunguke, macho yako yafunguke, upate kuona, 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 upate kuona. Usipitwe, usipitwe, usipitwe. Bwana anapokukutanisha na watu, Bwana anapokutanisha na watu, ujue kwa nini umekutana nao, ujue kwa nini umekutana nao, ujue kwa nini umekutana nao. Wanapoinuka watu wema au wabaya kwenye maisha yako, utumie nafasi hiyo kusimama kuendelea mbele, utumie nafasi hiyo kuinuka zaidi, kuinuka zaidi, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Hiyo neema yako, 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 huo uweza wako, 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 na hiyo nguvu yako, na hiyo nguvu yako, na hiyo nguvu yako, na hiyo nguvu yako iwe juu yetu Bwana, kama ilivyokuwa ndani ya Daudi, kama ilivyokuwa ndani ya Daudi, kama ilivyokuwa ndani ya Daudi. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Hiyo neema yako, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unatupa fursa Bwana ya kuona, unatupa fursa ya kusikia, unatupa fursa ya kuona, unatupa fursa ya kusikia, unatupa fursa ya kushiriki. Tunaomba tusipitwe, tusipitwe na hilo darasa, tusipitwe na hilo darasa, tusipitwe na huo wakati, tukautumie vizuri kuinuka, kuinuka, kusimama katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu astahili. Sante kwa neema yako, sante kwa neema yako. Pokea sifa Bwana. Sante kwa ukuu wako, sante kwa ukuu wako. Chukua sadaka yako sasa.